Bega kwa bega, hatutomwangusha kwa lolote lile inshallah.
Hayo yakijiri, maafisa wa polisi eneo bunge la Kikuyu wamenasa pombe yenye thamani ya shilingi milioni 3 inayoshukiwa kuibwa kutoka maduka mbalimbali ya kuuza vileo. Katika operesheni hiyo, washukiwa watatu walikamatwa pamoja na magari matatu yanayodaiwa kutumika katika wizi huo. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kikuyu Charles Laboso, washukiwa hao pia wanahusishwa na mauaji ya mtu mmoja aliyeuawa katika uhalifu na vilevile wahalifu hao walikuwa wakitekeleza wizi. Inasemekana wahalifu hao wamekuwa wakiwahangaisha wafanyabiashara katika kaunti za Kiambu, Nairobi na Kajiado, huku zaidi ya visa 25 vikiripotiwa katika maeneo mbalimbali.
They have been targeting, like I said, the high-end liquor outlets, particularly in Karen, in Rongai, and several places in Nairobi. And indeed, among the people that we have in the police station right now are actually victims who have come to identify the suspects. And the operation is still ongoing. We have asked the DCI officers from across the three counties I mentioned to come and pursue their cases with the robbers the suspects that we have.
Waziri wa Utumishi wa Umma na Mpango ama